Katika kipindi cha Julai mwaka jana na Aprili mwaka huu, Wizara iliratibu ziara 31 za viongozi wakuu wa kitaifa nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, ziara za viongozi wetu zimeiletea taifa letu mafanikio makubwa ya kiuchumi, na naomba kwa ridhaa yako niyataje machache kama ifuatavyo. Kwanza, ziara hizo zimeimarisha uhusiano kati ya nchi yetu na nchi marafiki zetu na taasisi za kimataifa, jambo ambalo linafungua milango ya kuongezeka kwa manufaa ya kiuchumi ambayo nchi yetu inayapata. Lakini vile vile kupitia ziara hizo tumesaini mikataba na makubaliano 78 katika sekta mbalimbali. Lakini vile vile tumefanikiwa upatikanaji wa nafasi za masomo kwa Watanzania, upatikanaji wa fursa za ajira kwa Watanzania, upatikanaji wa masoko ya mazao ya wakulima wetu, upatikanaji wa fedha za miradi ya kimkakati, kwa mfano reli ya SGR na bandari ya Mangapwani Zanzibar. Vile vile ziara hizo zimewezesha kuvutia uwekezaji katika nchi yetu kiasi cha kufikia dola bilioni 5.7 kwa mwaka uliopita, kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa katika historia ya nchi. Lakini pia ziara hizo zimewezesha kuipa Tanzania fursa za kuongoza katika mijadala muhimu ya masuala ya kimataifa yenye maslahi kwa nchi yetu. Vile vile ziara hizo zimewezesha kuvutia utalii kuja kutembelea Tanzania baada ya kupata taswira nzuri ya nchi yetu kutokana na maelezo ya viongozi wetu. Lakini vile vile wataalamu wa Tanzania kutoka vyuo vikuu na taasisi nyingine kupata fursa ya kubadilishana ujuzi na uzoefu na wenzao katika nchi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya ziara hizi ni mengi na nimeeleza kwa kifupi. Mafanikio haya yameelezwa kwa kina katika hotuba za bajeti za kisekta kwa kutambua kwamba utekelezaji wa diplomasia ya uchumi ni swala mtambuka.